Karibu tena katika channel yako pendwa Yozee TV. Kwa siku ya leo tunakwenda kuangalia namna ya kutumia application ya Xampp kwa ajili ya kutengeneza database na operation ambazo zina related to database. Kama huja install hii application, hakikisha kwanza umeinstall application kwenye kompyuta yako. Mimi hapa tayari nimesha install. Baada ya hapo utakwenda ku search kama namna hii inaonekana Xampp, alafu utaifungua mahali hapa palipoandikwa open. Kama utataka au utataka usumbufu zaidi kwa una search, unaweza ukaiweka kwenye desktop ama ukaipini. Let's say tuipini na kwenye taskbar ili itakuwa inaonekana mahali hapa. Kwa baadaye unaweza ukawa una click hapo ukitaka kuifungua. Baada ya kuinstall utaifungua application yako ambayo ni ya Xampp, itafunguka, itaonekana kama hivi. Hii ndio control panel yake, control panel ya Xampp inaonekana hapa, version yake ni ya 3.3.0. Kwa hiyo mpaka kuja kuangalia video hii inategemeana wewe kwa muda huo version utakao download ni version ipi. Kwa hiyo ili lisikupe shida sana. Utakachokifanya sasa baada ya kuifungua, kuna namna mbili za kuweza kutumia hii Xampp ama kunavigate kwenye panel ama dashboard ambayo itatuwezesha kufanya operations za database, kutengeneza database pamoja na table na mambo kama hayo. Hatua ya kwanza ambayo inajulikana sana, baada ya kuifungua hii, uta start sehemu ambapo pameandikwa Apache mahali hapa nita start, alafu na chini panapofuatia pameandikwa MySQL mahali hapa chini na penyewe nita start, nitasubiri kwa muda. Baada ya hapo zikiperform well ama ikiwa haina shida yoyote, utaona mahali hapa kwenye Apache na MySQL kuna rangi ya kijani. Ukiona hivyo ujue iko sawa. Na hapa chini ukiwa na shida ya hali yoyote, mahali hapo utakutana na rangi nyekundu. Baada ya hapo nikishaiwasha ama nikishai start namna hii, ninaweza nika hide mahali hapa ama nikai cancel, haina shida, ngoja ni hide. Baada ya hapo nitakwenda kwenye kompyuta yangu, nitatumia search engine yoyote ninayotumia kwenye kompyuta yangu. Kama unatumia Firefox, kama unatumia Google Chrome, yoyote ile. Mimi natumia Google Chrome, nitaifungua. Subiri kidogo. Baada ya kuifungua Chrome, nitakuja kwenye sehemu ambapo naandika URL yangu, sehemu ya URL hapa juu nitaandika maneno yafuatayo. Nitaandika localhost slash php myadmin, neno kama hili localhost slash php myadmin, alafu nitapiga enter. Step hii ukikuja kufikia step hii hakikisha umesha start xampp yako. Kabla huja start xampp huwezi ukafika huko, itakuletea shida. Baada ya kuandika maneno haya itanipeleka moja kwa moja page ama dashboard ambao database operations zinafanyika. Mahali hapa ndo nitafanya operations zote za database. Huku juu kuna nali tofauti tofauti, section tofauti tofauti ambazo kwa video zinazofuatia nitakwenda kuelezea moja baada ya nyingine, setting na mambo kama hayo. Upande wangu wa kushoto nitaona hapa mahali hapa pameandikwa new, afu upande huku wa chini ni sehemu ambapo nikiwa natengeneza database itakuwa zinaonekana. Manake hapa nitakuja nita click new, afu nitatengeneza database, utaipa jina lolote. Pia option iliyopo nyingine, unaweza usitengeneze kwa njia hiyo, unaweza ukaja kwenye sehemu ya SQL, then mahali hapa utaandika queries ambazo zitakuwa zinatengeneza database yako pamoja na table. Tofauti na njia hiyo, unaweza ukatumia sasa njia ifuatayo ya kunavigate ama kufikia sehemu kama hii ama sehemu ya dashboard kama hii.
Ngoja tu cancel kabisa. Njia ya kwanza tumetumia browser ama search engine. Kama nilivyokuambia, unaweza ukatumia search engine yoyote ulionayo. Njia nyingine kuna navigate kwenye hiyo dashboard ya database ambapo ma application tofauti tofauti ama operations za database tofauti tofauti zinafanyika. Unakuja kwenye control panel ya XAMPP moja kwa moja. Ukishafika mahali hapa, kuna sehemu mbili, kuna Apache, kuna MySQL. Kuna ukiangalia kwa mbele kuna sehemu imeandikwa admin na tena kwenye MySQL imeandikwa admin. Sisi tunakwenda kudili na database ambao ni section ya nini? MySQL. Kwa hiyo nitabonyeza mahali palipoandikwa admin. Njia hii itanipeleka moja kwa moja kwenye dashboard ambayo ina navigate mambo ya ambayo inahusika na mambo ya database. Mahali hapa tumerudi. Kwa hiyo kuna option mbili kwa njia hizi za awali ukiwa unafungua XAMPP yako ama ukitaka kuanza operation ya database. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Kuna mtu mwingine anaweza, ngoja tu cancel kwanza. Kuna mtu mwingine anaweza akafika hapa akabonyeza sehemu palipoandikwa Apache. Ni yale yale, sema inakuwa ni mzunguko. Ukibonyeza hapo Apache, localhost na load, then italeta sehemu kama hii ama dashboard inayoonekana hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya nitabonyeza sehemu tena panapoitwa PHP MyAdmin, then ndio itanileta sehemu husika. Kwa namna hiyo ama kwa kusema huko, ninaweza nikasema mtu mwingine anaweza asiandike localhost/php myadmin akaandika localhost/dashboard. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaandika hivi then ndo akaja akaclick dashboard na ni PHP myadmin. Kwa hiyo inakuwa ni the same, lakini sema tu ni mzunguko. Kwa hiyo utaangalia ni nini unakipendelea. Unaweza uka click moja kwa moja ama ukaandika hapa localhost/php myadmin. Hayo ni mambo ya muhimu ama ni mambo ya msingi kujua hatua za awali, namna kufungua XAMPP, kuanza kutumia na nini, na video zinazofuatia tutakwenda kuonyeshana baadhi ya matumizi, baadhi ya setting na nini na mambo kama hayo. Pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu kwenye video ya mwanzo ningependa ukijue ni pale ambapo ukisha install hii application ya XAMPP kwa mara ya kwanza by default, kabla hujafanya settings zozote ama changes zozote, unaona mahali hapa tunaanza kwa kuandika localhost/phpMyAdmin dashboard na kadhalika. Kwa hili neno localhost hili linaloonekana sawa, mtu mwingine anaweza asiandike namna hii tulivyoandika, akaweka address ambayo address hiyo itakuwa ni hapa ni 127.0.0.1. Address hii ni the same na neno localhost, manake nikipiga enter itakuwa ni kile kile kitu. Umeona? Subiri load. Unaona tuko pale pale, na ukitaka kuamini kitu hiko naweza nikasema ngoja tuanzishe, tufungue tabu mpya. Tu cancel kabisa hii. Nitakuja tena nitafungua browser yangu. Nitakuja nitaandika sasa ile, badala ya kuandika neno localhost nitaweka ile address ambayo ni 127.0.1, alafu nitamalizia na neno jingine, alafu nitapiga enter. Nitasubiri kwa muda, alafu itanipeleka sehemu husika. Asante kwa kutazama video ya mwanzo. Kwa video nyingine zaidi, fuatilia video inayofuatia kwa ajili ya matumizi, operation tofauti tofauti na setting. Asante, karibu.